Aya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, mtetezi wa wanyonge, mjumbe mtarajiwa wa Embakasi Central 2027.
Kabisa.
Na kabla nisungumuze, nataka kuomba wanabunge la Jacaranda. Bunge hili iko kwa mkono ya wanajacaranda, haiko kwa mkono ya mtu ambaye ameisha, mtu ambaye content yake imeisha, haiko kwa mkono yake. Bunge hili lilichaguliwa, bunge hili iko kwa one term na iko kwa two term. So kama mtu ameisha, kama utamu wa Big G, asidhani ya kwamba bunge atapanga. My friend, tafuta kazi ya jua kali, enda ubebe kokoto, beba simiti, beba mawe, nusombe maji.
Usombe maji.
Hii nataka kusema bila uoga ya kwamba mtu wowote ambaye anataka kukua hapa aningoje 2028 Januari.
Rais Jowi.
Tarehe 4.
Kwa sababu huwezi kuwa hapa hatutaki mtu wa one term.
Kabisa.
Huwezi kuwa hapa mtu wa two term huwezi saidia. Hatuwezi kuona chuki kila mtu. My friend, this bunge is independent. Mimi nita protect mtu wa one term, nita protect mtu wa two term. Ukiisha kisiasa, my friend, enda ulime kwenu.
Itera Migori, Rais Jowi.
Enda ulime kwenu. So, Mheshimiwa Spika na wanabunge, this bunge is independent. So kama mtu anapanga, sijui anapanga nani, my friend, enda upange, enda uoshe vyombo kwako. Niko hapa until 2028 Januari tarehe 4.
Yes.
Tupataneni kwa debe. Hapo nimetoka. Mambo ya sijui hii siasa yenu, mimi nataka niulize tu Wajaluo wadogo tu, Wajaluo wenzangu, ndugu zangu, siasa unafaa kujiuliza, tumepinga serikali zote, mnataka kupinga hadi mbinguni?
Yawa.
Yaani bado mnapinga tu Ruto, mnataka nini?
Aende.
Aende wapi? Unajua, mimi nauliza swali rahisi, ndugu zangu.
Rais Gunsu wako nyuma yako.
Serikali ya Kenyatta tukasema ya kwamba tafadhali tukue in order. Tafadhali, ati ya kwamba Kenyatta ni mbaya. Alitoa Odinga kwa serikali. Serikali ya Moi tukasema Moi ni mbaya. Ya Kibaki mbaya. Uhuru Kenyatta mbaya. William Ruto mbaya. Yaani Mjaluo anapinga kila kitu. Yaani damu ya kupinga ililetwa kwetu. Yaani tunapinga tu kila kitu.
Oya, tunyamaze hapo.
Ndugu zangu, mimi nataka kusema hivi. Afadhali serikali hii kushinda serikali zote ambayo imepita. Na sababu nitawaambia sababu zangu. Nitawaambia sababu. Nataka kusema sababu yangu tafadhali, hii si rally.
Leta mic huyu mzee aongee.
Hii si rally. Kwa sababu gani? Since independent, leo hii naweza toka niende Migori kwetu nione like 20 kilomita ambayo imepigwa lami chini ya Mheshimiwa William Ruto. Naweza hesabu niseme constituency A, constituency B, ambapo ilishinda Uhuru Kenyatta, ilishinda Mwai Kibaki, ikashinda Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi. But kwa sababu gani? Mimi nataka kusema bila uoga ya kwamba hao watu wa Kikuyu wamejua kwamba ukishagawanya Wajaluo uchukue wachache wapee pesa, watakuwa wanapigana wao kwa wao. Na ndio inafanyika saa hii. Ndio inafanyika.
Divide and rule.
Wapeleke rally ya Linda Mwananchi Central kwanza tu test. Western, Luo Nyanza, Mombasa. Western, Luo Nyanza, Mombasa. Kwa sababu gani? Wale wako busy wanasema William Ruto sisi hapa hatutaki kelele, wacha hao watu wapige kelele kivyao. Then unakuja hapo unasema William Ruto one term. Wewe ndio umewekwa one term Mjaluo, toka kwa serikali uende Mkikuyu ndani ya serikali. Na hii ndio kitu hamuoni.
Wanakaa State House sana.
Ndugu zangu, tuwache kudanganyana we ndugu zangu. Tuwache kudanganyana ndugu zangu. Serikali inalindwa. Saa hii wa Kikuyu, Gachagua anasema one term. Na ukienda hapo hapo unapata Gachagua huyo hawezi tukana Alice Wahome. Unapata Gachagua huyo huyo hawezi tukana Kabogo.
Kabogo.
But Mjaluo anaita PS idiot. Anaita PS ama anaita CS ati senzi. Senzi fulani hapa tulimpea kazi. Really?
Sangwenye.
Then tunakuja hapa tunasema William Ruto one term. For what benefit? Kwa sababu mdosi wangu imenunuliwa, sasa anakimbia na kili yangu, mimi sina kili. Mdosi ndiye amepewa kili yangu. Ndugu zangu, tuzungumze kweli ya mambo tunaona. Hii ndio serikali ambapo since independent unaweza enda uone janja vijana wamepewa IDs zaidi ya 300,000, 300,000 ambayo wamepewa IDs, ambayo haijawahi fanyika kwa serikali yoyote.
Hii ndio serikali jamii wa Somalia wanapewa kitambulisho. Hii ndio serikali ambao wale ambao walikuwa wanadunishwa, walikuwa wanabaguliwa, wamepewa kazi. Then unakuja hapa unatupigia kipindi. My friend, mimi naulizanga simple. Serikali Uhuru Kenyatta miaka 10 alijenga 11,000 kilomita. Luo Nyanza alijenga kilomita ngapi? 11,000. Nauliza wale ambao wanasema one term. William Ruto Migori kwetu naweza hesabu 2000 kilomita ambayo amejenga. Ukienda Kisumu utahesabu, Homa Bay the same, Siaya the same, but uko hapa unatuambia one term kwa sababu Gachagua amemwaga pesa, Uhuru Kenyatta amemwaga pesa, sasa anataka kugaa watu. Bwana, mimi nataka kusema, narudia. We will protect William Ruto ili zile maendeleo inafanywa na Okinomolo, ili ile maendeleo zile ambazo tunaona kwa niaba ya Mheshimiwa PS izidi kuendeshwa mbele. Sai the first time since independence ndio unaweza ona kwamba Luo Nyanza magrupu zinapewa pesa kata si nani, Mheshimiwa Daktari Raymond Omolo. Hii ndio serikali ya kwanza unaweza ona kwamba people like Mheshimiwa Mbadi wanapeana pesa nini ya kibiashara since independent. Then wewe uko hapa kwa sababu divide and rule ya watu wachache kutoka Milima Kenya. Sasa Mjaluo anaimba one term kwa sababu gani? Mdosi wake amenunuliwa. Tuamuke kwa sababu siasa is about interest. Interest jamii yenu mnapata nini? Mimi nafurahi ni namna Omolo anasaidia jamii yetu, nafurahi zaidi. You don't blame William Ruto too much. Laumu viongozi wenu. Saa hii Omolo ako pale, vitu zinatengenezwa vizuri, vitu zinanyoroshwa sawa sawa, wamama wanapangwa, vijana wanapangwa. Then wanatuambia sasa tuondoe William Ruto kwa sababu Gachagua alitimuliwa kwa serikali. Sasa Gachagua anataka tumie influence ya Jaluo kusumbua William Ruto atoke kwa serikali. My friend, naambia William Ruto unakaa hapo na matako mbili until 2032 na matako mbili, my friend. Tuache na kudanganya ndugu zangu. Lazima tu protect interest ya community. Angalia Western Region saa hii, angalia mheshimiwa saa hii, leo hii Labor Day, mheshimiwa Spika akimalizia. Mheshimiwa Atwoli, my friend, tafadhali.
Tulia bwana, ukiongea saa yote hujaongea.
Kama uko na nyege, peleka nyege yako mbali. Nasema hivi, leo hii ukiangalia saa hii Atwoli amechukua Labor Day akapeleka wapi? Vihiga. Kivita ambayo ilikuwa inafanyika, my friend. Yaani bado uko hapo unatuambia. Na Atwoli mimi nataka nipongeze Atwoli. Jana alikuwa NTV akasema nataka William Ruto aongeze wafanyakazi mshahara kwa asilimia 25.
Kabisa. Yes.
Na kwa sababu amesukuma His Excellency Daktari akasikia malalamiko ya Atwoli akaongeza asilimia 12. Wapi makofi ya Mheshimiwa Atwoli?
Kabisa. Ndio hiyo.
Bwana, wakati Atwoli anatafutia sisi kazi namna tunaangalia mshahara yetu, wewe uko hapo unasema William Ruto one term. My friend, ndugu zangu, lazima tu protect interest ya viongozi wetu. Mimi nataka kuambia katibu mkuu ya wafanyakazi, His Excellency Daktari Francis Atwoli, mimi nakuomba, nataka kuchallenge kitu moja, Mheshimiwa Daktari. Ita watu wote wa Western Region, anza na Mudavadi, enda kwa Wetangula, enda kwa Mheshimiwa Oparanya, enda kwa Tawe, enda kwa Sifuna, waite kwa mkutano, na wakikataa waambie Natembeya aende kwa Uhuru apige Tawe kule Gatundu, sio Western. Sifuna pia sisi Sifuna aende Murang'a, aende jiite sisi Sifuna Murang'a, si Western. Western tunataka maendeleo. Kata si nani? Francis Papa Atwoli na Mheshimiwa William Ruto. Hatuwezi danganywa ndugu zangu. Tumefanya maandamano ya kutosha. Hatuwezi fanya maandamano. Gachagua watoe jamii yake wafanye maandamano. It is our time. Tunasema Daktari William Ruto, tuko nyuma yako until 2032.
Haya, songa nyuma. Ule mtu mwenye ananisumbua bwana time time.